Sababu ya kuifikisha. Huyu alim alikuwa na mtoto wake wa binti wake ambaye alimpenda sana, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamchagua huyu binti awe ni mtu wa akhira, kwa hiyo akamfisha. Sallu ala Muhammad. Alipokufa huyu binti, na baada ya kumkafini na kumzika, basi baba alikuwa amelala usingizini, akamuota huyu binti, ikawa ni fursatun adhima ya kumuuliza katika ndoto na kumwambia, ewe binti, hebu tuhadithie mmekumbana na nini katika mbele ya safari huko mlikokwenda, mmekuta nini, mambo yakoaje huko mbele, tupate kujiandaa kabla mjafika. Akasema, ya abata, ewe babangu, mambo ni makubwa mno. La tasbihatun nazdaduha fi sahifatina. Sema subhanallah, sema alhamdulillah, sema la ilaha illa Allah. Anasema tasbiha moja tu tuiongeze katika sahifa yetu, tasbiha moja tuongeze katika amali zetu, ahabbu ilaina mina ad-dunya wa ma fiha. Tunaihitajia hiyo, tunaipenda zaidi kuliko laiti tuletewe dunia nzima na fedha zake na almasi zake na makasri yake na vyeo vyake na masertifiketi yake na magari yake na matwin villa yake na biashara zake tuletewe. Yani mtu katika watu wa akhira ambao walipuuza Uislamu wakafikiri kwamba Uislamu wao bila kujipamba na Uislamu utawafaa, wallahi umletee dunia na hazina zake na mali zake, umwambie dunia hii hapa na subhanallah moja hii hapa, unachagua nini? Tallahi anasema nipeni subhanallah moja niongeze katika daftari langu.